Serikali hii inakwenda kukusanya, inasema trilioni 1.5 pesa, bilioni 900 zinakwenda kwenye mshahara, na kijimshahara chenyewe ndio hicho. Bilioni 300 zinakwenda kulipa madeni, zinabaki bilioni 300. Sasa ikiwa ushafika bilioni 900 kulipa mshahara, mwananchi wa Zanzibar ukifanya hesabu leo yuko taabani, maana ukizigawa huu mzigo wa bilioni 900 ina maana kila mwananchi anachangia 41,000 kulipa mshahara wa serikali kila mwezi, mpaka mtoto mchanga. Wenzetu hapo Tanzania bara ukifanya hesabu wanavyolipa mshahara, kila mwananchi anachangia shilingi 15,000 tu kwa kila mwezi. Sasa leo akikwambia anakwenda kukuajiri ni uongo, hakuna ajira, kwa sababu hakuna pesa za kumlipa mtu mshahara. 65% ya bajeti ya serikali inalipa mshahara. Hakuna serikali hata moja duniani inayotumia mapato yake ya kiwango hicho kulipa mshahara.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Naibu Katibu Mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Taifa, Omari Ali Shehe, ametangaza haki za msingi wanazozipigania chama hicho, ikiwemo wananchi kupata huduma bora na kila mwananchi kupata haki ya kikatiba ya kuishi. Naibu Katibu Mkuu huyo ameyasema hayo wakati akihutubia wanachama wa chama hicho katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika kiwanja cha Gomeo Chambani, wilaya ya Mkoani, mkoa wa Kusini Pemba.
Tuna haki na tunapigania haki ya kuishi na kuchagua viongozi wanaotuongoza kuanzia madiwani, wabunge, wawakilishi pamoja na rais. Tumeshuhudia kwamba tangu mfumo wa vyama vingi ulipoanza bado Wazanzibari wameendelea kuteseka na tatizo hili la kuongozwa na watu wasiowataka. Tunashuhudia majimboni, tunashuhudia kwenye wadi na tunashuhudia katika serikali kuu. Tunataka na tunapigania haki ya kupata, ya kuwa na uwezo wa kumchagua kiongozi tunayemtaka. Haki hiyo zaidi ya miaka 30 ya mfumo wa vyama vingi bado hatujafanikiwa kuipata. Lakini zaidi kuliko yote au kubwa kuliko yote, Wazanzibari tunapigania haki ya kuwa na Zanzibar yenye mamlaka kamili. Tunataka nchi yetu, tunadai mamlaka kamili ya nchi yetu, na hii ndiyo ajenda yetu kuu, na hii ndiyo inayotutofautisha sisi na wengine, na hakuna mwingine anayeweza kusimama akasimama kwenye jukwaa hili kutoka CCM na akalisema hivi. Ni ACT pekee ndio ambao tuna uthubutu wa kusema kwamba tunadai mamlaka ya nchi yetu, Zanzibar iwe na mamlaka kamili.
Aidha, amewataka wanachama wa chama hicho wasiwape mashirikiano masheha wanaopita kuhakiki kadi za wapiga kura au kuchukua namba za vitambulisho vyao, kwa vile suala la kupiga kura ni faragha ya mtu binafsi.
Tumeshuhudia vitendo vikiendelea katika mkoa huu wa Mkoani. Masheha wanapita katika kila nyumba na kuchukua vitambulisho vya kupigia kura ama kuchukua namba za vitambulisho vya kupigia kura. Hili ni jambo moja kubwa sana, ni jambo moja baya sana. Ndugu mwenyekiti, tunavyojua serikali inapokuwa na mpango wowote ule hutoa tangazo rasmi kupitia njia zilizo rasmi. Inakuwaje leo masheha wapite kwa wanachama wetu na wapite kwa wananchi na kuwachukulia vitambulisho vyao ama kunakili nambari za vitambulisho? Hofu yetu inayotujenga ni kwamba kitendo hicho kinachofanywa na masheha hakina nia njema, na hofu yetu ni kwamba watajaribu kufuta majina ya wanachama huo hao katika daftari la wanachama. Hiyo ndio hofu yetu. Tunaomba hatua zifuatazo zichukuliwe. Kwanza, tunaomba wanachama wote, wapenzi wote wa chama chetu, msiwape mashirikiano masheha katika jambo hili, kwa sababu kitambulisho ni haki yako wewe mwenyewe, na kama wahitaji namba za vitambulisho, serikali ina uwezo wa kuingia katika mfumo na kupata namba za vitambulisho. Lakini leo iweje unapita kwa mtu kwa mtu kwa mtu kwa ajili ya kuchukua kitambulisho chake?
Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama hicho taifa Osman Masudi Osman amesema mapinduzi ya mwaka 1964 hayakufuta mamlaka ya Zanzibar ya kuwa mwanachama wa Umoja wa Mataifa.
Mapinduzi yalipokuja hayakuja kuipindua dola ya Zanzibar. Mapinduzi yalipokuja yalikuja kubadilisha mfumo wa kuendesha dola ya Zanzibar, lakini ilivyoasisiwa ilibaki vile vile, na ndio maana kiti chake hata baada ya mapinduzi kilibaki kiti kile kile, na ndio maana hata mzee Karume baada ya mapinduzi aliteua mabalozi kwa nguvu ya kiti hichi hichi cha Zanzibar katika Umoja wa Mataifa. Sasa hapo utakataa vipi mchango wa wanachambani? Utakataa vipi mchango waliopita wakafanikisha hili? Kila nchi ina historia yake, yaliyopita yanakuwa ni mapito, lakini hilo lazima tu likumbuke, na lazima wana wa Chambani mseme kwamba nyinyi ni alama katika nchi hii ya Zanzibar.
Naye mjumbe wa kamati kuu ya chama hicho Seif Hamis amesema waziri mkuu wa kwanza wa Zanzibar Mohamed Shamte ataendelea kukumbukwa na anapaswa kujengewa mnara wa kumbukumbu kutokana na kazi kubwa aliyoifanya kuhakikisha Zanzibar inakuwa mwanachama wa Umoja wa Mataifa.
Wanyonge hawa hawakurudi nyuma wakaanza kujiajiri katika maeneo hususan ya mijini. Walianzisha vibanda vya kuuza tungule na michicha, wengine wakaanzisha vibanda vya kuuza mitumba, ili mradi wao na watoto wao maisha yao yaende. Kwa sababu ya CCM wamekusudia kuwaweka wanyonge wa Kizanzibari katika maisha ya dhiki, wameanzisha programu ya kuvivunja vibanda vyote. Leo hii ukipita katika miji yetu unaambiwa kwa sababu ya usafi vibanda vyote vimevunjwa ili kufanya masoko yao waliyoyajenga nje ya miji yafanye kazi. Hawa wanyonge waliojiajiri, kinachotokezea mitaji yao inakata. Badala yake sasa wanawafuata kwa shilingi 10, 20 na kuwalaghai wajiunge na CCM ili wawape ajira.
Chama cha ACT Wazalendo kinaendelea na mikutano ya hadhara huku wakitumia muda mwingi kuwataka wanachama wao kusoma na kupitia mambo ya msingi ili waweze kufahamu fursa na haki za demokrasia kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.